Wizara ya Maji tuna mpango mkakati wa kuhakikisha kuyatoa maji ya mto Pangani na kuhakikisha mji wa Korogwe, mji wa Handeni, mji wa Muheza pamoja na mji wa Pangani unatumia mto huu na kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Tuna mradi wa zaidi ya bilioni 171 na mkandarasi yuko site na sasa wameshalipwa advance payment. Imani yangu mradi huu utakapokuwa umekamilika utaweza kumaliza kabisa tatizo la maji.
Lakini zaidi tutaendelea kuhakikisha watumishi ambao wa maji ambao kwenye wilaya yetu wanatimiza wajibu wao. Tutawasimamia watimize wajibu wao, kwa sababu tunafahamu maji ni uhai, na kiu kikubwa cha Wanatanga, Wanakorogwe ni kuona kwamba adha ya maji inatokomea. Lakini sisi tunaangalia Korogwe kwamba imekaa kimkakati, tunataka viwanda vije hapa, tunataka kuwe kuna masuala mbalimbali ya usafirishaji uje hapa.
Tutahakikisha tunatumia nguvu zetu na ujuzi wetu kusimamia miradi hii kwa ajili ya kuhakikisha maeneo yote ya Handeni, Korogwe, Muheza na Pangani wanapata maji safi na salama, na huduma ya maji inaenda kuwa bora kabisa, ambazo tunaenda kutimiza azma ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ya kumtua mama ndoo kichwani.
Na kwa muda mfupi ametuahidi na ametuhakikishia kwamba ndani ya miezi mitatu maji katika mji wa Korogwe itakuwa historia. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafurahi na tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwa sikivu, na hususani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.